Mambo vipi mtazamaji wa channel yako pendwa ya Beauty Masatu. Habari zilizotufikia hivi punde ni pamoja na star wa Bongo Movies almaarufu kwa jina la Elizabeth Michael Lulu kujifungua tena kwa operation mtoto wa kiume, mashallah. Habari hizi tumeweza kuzipatia uthibitisho rasmi hata kwa dada wa taifa Mange Kimambi, ambapo aliposti leo katika ukurasa wake wa Instagram masaa machache tu, na nukuu: watu wasiojulikana wamenicheki muda huu, wanasema Lulu kajifungua kwa operation leo, baby boy safe hospitali. Alifika hospitali asubuhi ili kujiandaa na operation ambayo ilifanyika jioni. Aliamua anataka C-section due to data yake ilikuwa ni tarehe 30 Julai, ila mwenyewe hakutaka kusubiri. Yupo kwenye private room ya 1 million per day. Alifika hospitali na mama yake mzazi. Baada ya muda wa operation ndio Mr. aliwajoin. Ila hizi habari si wangewapa kina Kerima Story, hao ndio nimewaachia taji, mi nishazeeka jamani. Anyways, congrats Lulu and your husband. Hiyo ndio taarifa ambayo aliposti Mange Kimambi, dada wa taifa. Lakini baada ya muda mfupi watu waliamua kumwibukia Mange Kimambi, wakamDM na wakaanza kutoa dukuduku zao kuhusiana na jambo hilo la mke wa Majizzo kulala katika hospitali ya rumu inayogharamikia milioni 1 per day. Hapa ni kimbembe na nukuu, huyo Majizzo anamlipia mke wake milioni 1 per day and a wedding gown sijui ya milioni 12, tena gauni mbili, lakini mishahara anawapa tarehe 40 na kuendelea, au saa zingine analimbikiza hata miezi 2. Well, sikatai mke ni muhimu sana, lakini pia wafanyakazi wake wa EFM wana kodi za kulipia monthly, wana nauli au fuel za wafanyakazi wake za kufika kazini daily, wana mahitaji ya kuacha home daily etc. Pia wafanyakazi wanalalamika mno, but they can't face him, wanamuogopa. Hiyo ilikuwa nukuu ya mtu mmoja ambaye alimDM Mange Kimambi. Sasa Mange akajibu hivi katika posti yake hiyo akasema, sasa baada ya kuposti Lulu kalipiwa 1 million per day huko room, wafanyakazi wa EFM wamemind kinoma, ila hili tatizo nimeambiwa lipo hata Wasafi. Tena Wasafi ndo tatizo sugu kutokuwalipa mishahara, kwani hizo redio zingine zaidi ya Clouds zinatengenezaje faida kubwa? Why hawalipi mishahara? Ni wafanyakazi wa Clouds tu ndo sijawahi kusikia wakilalamika. Wafanyakazi wa East Africa Radio walishalalamika mno. Sasa mabosi wana flex, wako na hela mingi, huku wafanyakazi wanakufa njaa. Jamani, wenye hizo redio embu waangalieni na wafanyakazi wenu da. Hayo yalikuwa maneno ya dada wa taifa kuhusu mke wa Majei Lulu Elizabeth Michael kujifungua. Ehe, na baadhi ya wafanyakazi wanalalamika kuhusu mabosi zao kuishi maisha ya kifahari na wake zao, huku wenyewe wakilia shida. Anyways, naomba niishie hapo kwa leo. Nitakujuza habari nyingine zaidi. Unachotakiwa kufanya ni kudrop comment yako hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele ili kusubscribe katika chaneli yako pendwa ya Beauty Masatu. Unaweza pia ukatufollow katika ukurasa wetu wa Instagram kwa jina la Beauty Masatu. Asanteni sana na kwa heri.